Tusikupatishe mikono yetu kwa kubuchafu yako ililala nafasi ya mzuri. Unakuwa unasema na semi mtomo unakuwa ni nyonga nyonga. Voyez? Il s'est humilié lui-même terre à terre. Jésus-Christ, l'homme de gloire, la sainteté, la puissance, la résurrection et la vie. Mais humilié lui-même, dépouillé lui-même, en prenant la forme d'un homme de la même nature que les autres, terre à terre, chini. Yesu Mungu mwenye akisema sahi mti inabadilika, matawi ikuwe chini na mizizi juu na inakuwa. Akisema sahi beni inakauka na inakauka, lakini anajishusha kwa ajili ya wengine. Unapenda Mungu akukumbuke, ulishajikoncentrate kwa maombi ya wewe peke namna gani? Eske tutaweza tena kuvuna makofia zetu? Maombi ya siku 7 yenyewe niliangaje kwangu Kisangani, tulilala sie wote kubasha na watu wote. Andika mabasha yako la. Hakuna wa kwenda kwake. Maji ilikuwa inatukuta pale kanisa mzima. Bado karibu 500. Na Bakristo wanaanza mambo, unajua Bakristo wakosema vya kusema. Bande pastor batindele biso pastor ngo azaka ba marke na yeye. Ha? Tunafika mrenio, mimi naeleza tukisi nasema ngo leo tutaongelea hiki na hiki na hiki, leta mafikiri, leta mafikiri, leta mafikiri. Bali tupatia franga ngapi kule? Alikamata tugawa. Mtu kila mtu baba kadogo kadogo. La simplicité. Na ndio maana utumishi wa wengine huko unakwama. Akishakuwa tu pale yulu, kwenda kwake mpaka utambale magoti. Hapo utafute mswari ya kupangusa kiatu chako. Wakongomani, Wakongomani. Lakini alijifanya mwenyewe kuwa kama hana utukufu, akifaa namna ya mtumwa, akakuwa mfano wa mwanadamu, mfano wa mtu. Verse ya 8 anasema, na akionekane na sura ya mtu, alijinyenyekeza mwenyewe, akavaa mwili na kutii hata mauti, ndio mauti ya msalaba. Quelle honte! Oh, écoute-moi, écoute-moi mes amis, c'est très important. Mtu wowote wakati wa zamani mwenye alikuwa anatundikwa kumsalaba ni mtu mwenye analaaniwa. Haikuwa kila mtu. Basonda ba zamani balikuwa banaua mtu suite ya condamnation yake. Ndio kisi ilikuwa zamani. Barome balitumikisha kuua mtu suite ya condamnation yake. Manake kama banakukondane à mort, banaweza kukuua na fimbo peke yake. Ndio kisi oui. Fimbo ya zamani haikuwa fimbo gisi munajua fimbo ya leo. Fimbo ya zamani ya basoda ba Rome ilikuwa ni kamba 6 au 7, banaifunga banakata kipande ya mti ya hivi. Banafunga ko makamba 6 au 7, banaifunga kwa mti mzuri, kisha kule kumwisho wa makamba banatia kwa makrochet, machuma, banakata machuma banatia kule. Iko inakunjama sando wani. Alafu bakikupiga pa kutumbo pa, ile machuma inaingia mwili pa, kisha banakokota. Ndio kisi, na ndio maana mtu Yesu akumaliza saa mingi mbele ya kukufa. Manake ulikuwa unakufa mare aziko butumbutumbu ilisha katika katika, voilà.